Tunaye mzee wetu, shekhe wetu Mwalimu Heri yupo hapa. Akiwepo yeye hapa, ndiyo yupo Sheikh Hassan, na yeye nadhani anaelewa, analijua hili kwamba Sheikh Hassan amekuja kumwakilisha Sheikh Hassan, kwa sababu Sheikh Hassan alikuwa ahudhurie kwenye hadhara hii. Lakini pia yupo ustadhi wetu kutoka kule Tanga, Ustadhi Idi yupo hapa, ambaye pia ana mwanafunzi katika familia hii. Lakini pia yupo shekhe wetu Sheikh Suleimani Mpakistani yupo hapa. Huyu ni mtu ambaye kwamba ametembea nchi nyingi sana. Miongoni mwa nchi alizofika ni Pakistani. Amekaa kule, amesoma kule, ndio maana hili jina la Mpakistani likapatikana hapo. Lakini pia tunaye mzee wetu Mzee Musa yupo hapa, mzee wetu Mzee Makelele, hili ndio jina maarufu, lakini jina lake ni Mzee Bakari, lakini hili la Makelele ni maarufu sana. Lakini pia tunaye amiri wetu wa Tamsia wilaya ya Handeni, Ustadhi Mbaraka bin Ramadhani yupo hapa. Lakini pia yupo Ustadh Ali kutoka pale Kibanda yupo. Yupo pia mzee wangu baba yangu Ustadh Shaaban yupo hapa. Pia yupo Ustadh Mustafa, vile vile yupo Ustadh Suleiman bin Khatib, mtoto wa Sheikh Khatib bin Mwenjumaa yupo hapa. Yupo ustadhi wetu Ustadhi Asmani naye yupo. Kiukweli hadhara imebeba watu wengi sana, ambao kwamba nikisema niwataje wote itabidi nitunge albadili yangu, manake ni wengi. Yupo Ustadhi Mbwana hapa. Kiukweli wengi sintoweza kuwataja, wapo wazee wangu. Sote tuchukulie kwamba kutajwa mwenzako ndio umetajwa wewe. Sasa moja kwa moja baada ya utambulisho huu tuingie kidogo tupate kasida kwa ajili ya wale wanaokuja kugerekwa waweze kutoka, ili jambo liweze kufanyika kwa haraka zaidi.